Kwa majina ninaitwa Paulina Alex Majogoro, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Kinamama Wilaya ya Geita UWT. Leo ni siku ya pekee sana kwa jumuiya hii ya Umoja wa Kinamama UWT Wilaya ya Geita. Tunaadhimisha siku ya UWT wilaya, lakini pia tunaadhimisha kilele cha siku hii ya Jumuiya ya Umoja wa Kinamama katika wilaya yetu ya Geita. Ili kuenzi jumuiya hii, kuendelea kuijenga jumuiya hii, akina mama kwa pamoja kabisa tumeunganika kuendeleza ujenzi wa jengo letu la katibu wa Umoja wa Kinamama kama moja ya shughuli tunazozifanya katika siku hii ya kilele cha Jumuiya ya Umoja wa Kinamama Wilaya ya Geita. Pamoja na hayo, leo mchana tunakwenda kumgusa mtoto wa kike. Tunaenda kuangalia ustawi wa mtoto wa kike, tunaenda kuangalia haki za mtoto wa kike, lakini pia tunaenda kuwajengea uwezo wa kina mama. Ni namna gani washiriki katika kumlinda mtoto wa kike ili aweze kufikisha ndoto zake. Mtoto wa kike ndio mwanachama wa jumuiya ya UWT wa kesho. Kwa hiyo ni lazima tumlinde, tuhakikishe kwamba anatimiza ndoto yake. Haya yanaenda kufanyika leo mchana. Niwashukuru sana wote waliowezesha siku hii kufanikiwa. Nimshukuru sana mbunge wetu Constantine Kanyasu kwa zawadi kubwa aliyotupatia ya matofali. Niwashukuru akina mama wa Fahari ya Mwanamke na akina mama wengine wote ambao wametoa mchango wao ili kuendeleza jengo hili. Niwaombe tu akina mama tuendelee kushirikiana, na hasa tunapoadhimisha siku hii ya Umoja wa Kina Mama, tujipongeze kwa kazi kubwa tunazofanya, tuendelee kuijenga jumuiya yetu pamoja na chama chetu, tuhakikishe kwamba tunawaunganisha akina mama wote, tunakuwa kitu kimoja katika kuleta maendeleo ndani ya wilaya yetu ya Geita na mkoa wetu wa Geita kwa ujumla. Akina mama wote karibuni sana, tuijenge jumuiya yetu kwa kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika. Asanteni sana.
Labda mafanikio ambayo umeyapata ndani ya mwaka huu, mwaka 2021, ni yapi kama jumuiya ya kina mama?
Asante sana. Kuna mengi yamefanyika tangu nilipopewa dhamana ya kuwa kiongozi wa jumuiya hii ya UWT. Tumeandaa mabonanza mbalimbali ya kina mama na lengo kubwa likiwa ni kupambana na uviko 19, kwa sababu ukifanya mazoezi mwili unakuwa na afya, mwili unakuwa na nguvu ya kupambana na magonjwa. Hilo limefanyika. Lakini pia jumuiya hii imeshiriki siku ya mtoto wa Afrika ambayo ni tarehe 16 mwezi wa 6 2021. Lengo la kushiriki siku hii ni akina mama hawa kuonyesha upendo kwa watoto wote wa Tanzania na hasa watoto wa wilaya yetu ya Geita. Tulitoa wheelchairs, tulitoa taulo za kike kwa watoto, tulitoa vifaa kwa watoto yatima, vifaa vya shule. Lengo ni kuhakikisha tu kwamba jumuiya hii inashiriki na serikali kuhakikisha kwamba watoto wote wanaoishi katika mazingira magumu wanakuwa na haki sawa na wanapata haki zao za msingi. Hatukukomea hapo. Tulienda kuwatembelea kina mama katika hospitali yetu ya kituo cha afya Katoro. Tulienda kuwaona kina mama waliojifungua siku hiyo na kukabidhi zawadi mbalimbali kama mabeseni, sabuni, taulo na vitu vingi tulivipatia kina mama wenzetu, kwa sababu tunaamini kabisa wamezaa wanachama wengine wa UWT, lakini pia kwa kuwa ni wenzetu, akina mama wenzetu, ni vema pia tukawaunga mkono kuhakikisha kwamba watoto wao wanakuwa wakiwa na afya njema. Tumefanya mambo mengi kama kuchangia ujenzi wa vyoo, kuchangia ujenzi wa madarasa. Hayo yote tumeyafanya kwa kipindi hiki kifupi ili kuonyesha kabisa kwamba akina mama tunaweza, akina mama tuko pamoja, tutaivusha Geita kutoka hatua moja kwenda nyingine.
Sesema malunde, sesema, sesema, sesema malunde, sesema, sesema.